Naendeleaje?
Na feel weak lakini joto imeisha.
Unajua daktari alisema ukirest ndio utapona. Sawa? Sawa, acha niende nikuletee dawa ukunywe. Sawa sawa. Tanya, kwani ziko wapi dawa zako?
Church alizichukua.
Kwa nini?
Don't know.
Na ako wapi?
Nampenda wangu mahabuba, nakupenda mahabuba.
Mama, unafanya nini?
Si unaona nikiosha friji?
Ile chakula ilikuwa hapo umeweka wapi?
Yaani badala uje uniambie mama asante kwa sababu hiyo kazi ya kuosha friji ni yako, unakuja hapa kuniuliza ati sijui chakula nimepeleka wapi? Nimetupa.
What? Kwa nini umetupa chakula mama?
Chakula za kukaa hapa siku 3 4 unampa wajukuu wangu. Umemwona Tanya? Ndio huyo sasa amelala, wengine wote wako shuleni. Unaniambia nini?
Mama, mbona unataka kunipatia blood pressure?
Na sijakwambia zile dawa uliletea Tanya nimetupa.
Mama, unajua hizo dawa ni za shilingi 2000 wewe.
Yaani wewe umependa pesa sana kushinda mjukuu wangu. 2000.
Mama, mbona ulizitupa?
Unataka kujua kwa nini nilizitupa? Dawa hizi za vizungu vizungu ama dawa za duka, wajua vile zimetengenezwa? Dawa hii ya mitishamba ni dawa nzuri kabisa, na kuanzia leo hii ndio Tanya atakunywa apone.
Mama, tafadhali. Katika hii nyumba hauna haki ya kupeana chochote kama sijakupatia ruhusa yangu.
Na nakwambia hiyo marashi yako inaniumiza pua, nimetupa. Na sabuni zote zenye kunuka marashi nimetupa. Ndani ya hii nyumba mtaogea kipande. Na tena hizo masuruali umevaa na uto tu blauzi tufupi tufupi nitatupa. Unavaa suruali na mjukuu wangu hapa anaugua tu. Ndalala hapo kwa kitanda.
No. Oh, I'm so angry.
Madam Ruth, how are you? What's wrong? Nakula ndimu ama?
Ndimu ni wewe.
Madam Ruth, you know the reason why you don't have a husband is that fiery tongue of yours. Hmm? Sasa, since when did I become a lemon?
Let's see. Since the day you started blackmailing the pastor and I.
The pastor told you?
Of course he has to. You were blackmailing both of us. So, what's your excuse?
See, what he didn't tell you is it's not me who's blackmailing you. It's someone else.
Really? Someone else. Who?
I can say,
See, I think you're the one who's blackmailing us, pretending to be someone else.
I am a man of God. I used to be a church elder, you remember? How dare you accuse me of blackmail?
Hakuna haja kubishana. I'm giving you 1 minute to tell me who's blackmailing us, or else.
Or else what?
So what did you want to tell me?
I finally did it.
What?
I convinced my dad to come.
Wow, that's nice. Ndio hata hao maboys waache kusema una baba.
I'm even going to take him all around the school for him to see them.
That's a good idea. So, how did you convince your mom?
I didn't tell her.
Bella.
What? You know she wouldn't agree.
Lakini akikuja hapa and you didn't tell her, si atajam?
You know she has a temper na sikukuwa nataka azushe.
So how will you keep away?
That's why I need your help.
Me? How?
Why are you hiding my phone?
Phones are not allowed in school. Tukipatikana nayo tutakuwa suspended.
But it's my phone.
I know, but they say we are both using it.
But you know I need to call my dad because I need to make sure that he's coming earlier than my mom. You know, wakipatana hapa, hey, things will be ugly.
Okay, but twende mahali hatuonekane. Sawa.
If you don't tell me who's blackmailing us, I'm going to take you to the police.
I don't think so.
Why not?
Because if a case is filed, it will mean telling about your affair with the pastor to the whole world. Anajua hupendi aibu ndogo ndogo. It's not good for your business.
I don't have an affair with the pastor. That was just a simple picture taken out of context.
Nobody will care. Kesi ikianza, that is what people will think of you. A home wrecker who seduces the men of God.
What if I tell your wife?
Hapo ndo kumeharibu sana. Not only will I fill her in on all the little details, but I will also have her tell every woman in your chama group. Your social life as you know it, over. Maisha ni ndimu. Get used to it.
Mama, tulia tu, utapona. Na ukihitaji kitu chochote uniambie, nitakusaidia. Lakini kwa sasa nataka ukunywe hii dawa. Hii dawa itakusaidia.
Ui, wewe. Unajaribu kufanya nini? Usiwahi jaribu kupatia mtoto wangu kitu kama sijakupatia ruhusa. Nitakukatakata vipande milioni 1 ambako mtoto wako atashinda kuziokota.
Mama Kenda, hiyo ni sauti yako ama unataka kushikwa na wazimu? Enda sokoni na ukija hapo kuja na chakula fresh. Na mtoto wangu sasa ana pesa nyingi tena sana. Mambo ya kula chakula barafu hiyo imeisha.
Calm down. Calm down.
Hello, Dad. I'm fine. I was just making sure that you're still coming. And you're coming at 10, right? Na ukikuja 10:20, just don't come at all. Just come at 10, okay? So, Dad is coming at 10 and Mom is coming at 12.
Making them come at different times. That's a good plan. And put that phone away.
Oh, good call.
Yes.
Patia Tanya miti shamba.
Yaani wewe badala unisaidie unanichekelea hapa.
No, najaribu kuimagine Tanya venye anakuwa mklasi, alikunywaje roots.
This is not funny.
Alafu akamwaga food yote ilikuwa kwa fridge. Kweli you can take the villager from the village but you can't take the village from them.
Wewe unajua aliniambia sifai kupika chakula yenye miaka more than 4 days kwa fridge. Ati no wonder watu wangu wanagonjeka gonjeka hapo hivyo.
Kwani hajui fridge inatumika kupreserve food?
Aki, unajua unisaidii. Hebu jipatie tu shughuli, tutapatana kwa chama.
Ah no, it's still too early. Chama si ni saa 9.
What? I forgot to tell you the correction. Ni 12 C3.
No, that's the time I'm supposed to go to Bella's school. Why now I'll have to miss the meeting.
Sio lazima ati uende saa 6. So you can even go right now, sai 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 tu.
By the way, na wewe uende kuona mwalimu wa kina Kenda?
Oish. Abaki ati na kutu represent huko.
Basi acha mimi niharakishe.
Sawa sawa. Oh, hatuna shinda ukichekelea.
He's here.
Bella.
Hi, Dad.
Hi, how are you?
I'm fine.
Yes.
This is my friend Kenda.
Oh, Kenda. How are you? I'm Bella's father.
Pleasure to meet you.
Pleasure to meet you too, and I hope unasoma na nguvu, eh?
Tunajaribu.
Mnajaribu? You shouldn't try. You should read hard. Study hard. I mean,
Hi, Dad. Lectures for later. Let's first go in.
okay. Lectures for later. How are you?
Hey, at least amelala mtoto. Kina ugonjwa ulikuwa umemlemea. Kuna nini?
Mom, nilikuwa
Si useme kama unataka kusema. Uko uhuru kuniambia jambo lolote.
Mom, Mama Kenda ana
Mama Kenda ninamuelewa. Kama ni uzembe nimezoea, na kama ni kutokuniheshimu namuelewa.
Mama Kenda anasema nikupeleke shopping.
Jesus Christ. Mimi Mama Kenda akasema unipeleke shopping.
Ndio, si unakumbuka ile kazi nilifanya juzi, nikalipwa vizuri.
Oh, naelewa.
Twende.
He, mvua itanyesha. Mwanangu, nataka kunipeleka shopping. He, wacha nikavae.
Sawa.
He, ninapelekwa shopping, ninapelekwa shopping. Ai, hey.
Hey, Dad, thanks for coming.
No, thank you. Thank you so much for inviting me. Eh?
Yeah, yeah,
Okay? No, it feels very good to be part of your life.
yeah.
It's exciting. I like it. Thank you very much.
Okay.
Bella, hebu come.
Siwezi, tuko karibu kuingia.
Please kuja kidogo.
Ai, kwani what's wrong?
We kuja.
Mnaenda wapi?
Your mom is here.
I know. Are you sure it's her? She was supposed to come at 12.
Eh, ni yeye.
Guy, now what will I do?
Fanya hivi, I'll keep your dad busy, you go and distract her.
Distract her? How will I distract her?
Mwambie akununulie chocolate.
Chocolate? What will I need with chocolate?
We kimbia.
Bella ameenda wapi?
There is something she needs to do for me, but anakuja.
You know we're next in line.
In fact, amesema uende ungoje anakuja.
Okay, sawa. But enda umharakishe.
Sawa.
Because we are next in line, eh? Yeah. Thank you.
Mom, I need chocolate.
Siwezi rudi huko kote kukununulia chocolate.
Aki, it's not just a snack, it's chocolate.
But chocolate is a snack.
Aki, Mom, just go buy.
Mbona unataka chocolate sana sahi? So ngoja nimalize hii meeting niende nikununulie. I need to see your teacher now because I have a meeting at noon.
Aki, Mom, it's not just chocolate. I'm low on sugar.
Low on sugar, what does that even mean?
There's a parent inside.
Yeah, Mom, just be patient.
Bella, is that you?
Yaani umeamua unifanyie hivi?
Mimi.
Hey, wewe kitu gani Mama Kenda? Usijifanye mzuri sana. Na najua unipendi.
This is absolutely nonsense.
Can you imagine?
Do you think this is a marketplace where you can just come and shout like mad people? So now you quiet!